Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Mtazamaji wa Shutikali, tunakutana tena leo hapa Shutikali, na leo hii nakuletea habari kisa GSM nyota Yanga wapagawa wanachama wahaha. Hey, tukumbuke juzi Jumanne GSM kupitia mkurugenzi wa miradi Faisal Mohamed waliandikia barua uongozi wa Yanga na kueleza kujiweka pembeni kwenye ishu walizokuwa wakijitolea kwa hiari yao kama kusajili na kugharamikia kambi kutokana na mzozo ulioanza kuibuka chini kwa chini. Dar es Salaam, nyota wa Yanga wamevurugwa baada ya kusikia bilionia wa klabu hiyo kampuni ya GSM kutishia kujiondoa kwenye baadhi ya huduma walizokuwa wakijitolea nje ya mkataba ikiwemo kambi na posho za wachezaji. GSM kupitia mkurugenzi wa miradi Faisal Mohamed waliandikia barua uongozi wa Yanga juzi Jumanne kueleza kujiweka pembeni kwenye ishu walizokuwa wakijitolea kwa hiari yao kama kusajili na kugharamikia kambi kutokana na mzozo ulioanza kuibuka chini kwa chini. Jambo hilo limewafanya wachezaji kuhamaki na kutaka viongozi wa klabu hiyo kukaa chini na kulimaliza kwa hofu wasirejee kule kwenye maisha walioishi siku za nyuma, kutegemea bakuli la kuombea michango kutoka kwa wanachama na wadau wa klabu hiyo. Baadhi ya wachezaji wa Yanga waliomba kuhifadhiwa majina, waliliambia gazeti la Mwanaspoti taarifa walioiona ya GSM kutaka kujengua imewachanganya kwa vile ujio wa kampuni kama ni mmoja wa wadhamini wa klabu hiyo imewafanya waishi kwa amani na kucheza bila presha. Hapo nyuma, kusema ukweli, hali ilikuwa mbaya sana. Alipokuja huyu jamaa, hata malazi hotelini tukabadilishwa. Awali tulikuwa tunakaa Manzese, baada ya kuja hao tumepelekwa Mikocheni. Pia mishahara na posho tulikuwa tunapata kwa wakati, japokuwa mambo ya kibinadamu hutokea, alisema mmoja wa nyota wa timu hiyo anayechezea eneo la kiungo. Naye mmoja wa mabeki wa klabu hiyo alisema wamesikitishwa na taarifa hiyo na kwenda mbali zaidi kwa kusema hata michezo ya ligi kuu ilichagizwa na ile ahadi ya shilingi milioni 200 ambapo kila mchezaji alikuwa na uhakika wa kubeba kitita cha shilingi milioni 10. Mbali na ahadi ya shilingi milioni 10 ya kila mechi ambayo wachezaji walipambana kuhakikisha wanaipata. E bwana, hii ni taarifa ambayo ni mbichi kabisa. Hii inatua tena kule Jangwani. Hii inatoka GSM kama ulivyoona hapa. Tunakumbuka kwa mara ya kwanza GSM walikuwa wana vitu ambavyo walikuwa wanaweza kuisaidia Yanga pembeni na mkataba vile ambavyo unasema kama vile tumeona kupewa posho na maradhi ya kambini. Kutana tena wakati mwingine kutoka hapa Shutikali, nikutakie tu siku njema, kwa heri.